Marumo yawakuta mazito kwa Mkapa, wakubali mziki wa Yanga, wakubali yaishe, kazi wanayo, hawataamini leo kwa Mkapa. Benchi la ufundi la Yanga lililo chini ya kocha mkuu Mtunisia Nasri Nabi limepangua mtego walioweka wapinzani wao Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini, ambapo jana waliweza kutua usiku wa manane na jana kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hivyo wamewakuta mazito huko katika uwanja wa Mkapa. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana katika mchezo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika utakaochezwa leo saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga inahitaji kupata ushindi wa zaidi ya mabao 2-0 ili kupunguza presha watakaporudiana baada ya wiki moja huko ugenini nchini Afrika Kusini. Mmoja wa mabosi kutoka katika benchi la ufundi la Yanga ameliambia gazeti la Champion Jumatano kuwa tayari wamepata taarifa za Marumo Gallants kuwawekea ulinzi wachezaji watatu wa Yanga, Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki na Bernard Morrison ambaye aliwahi kuichezea Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini. Bosi huyo pia alisema kuwa Nabi katika mazoezi yake ya siku tatu kwa maana ya Jumamosi, Jumapili na juzi Jumanne alitumia muda mwingi kuwaandaa wachezaji wake wote wanaocheza nafasi ya ushambuliaji, kwani yeyote anaweza kumtumia katika kikosi chake cha kwanza kitakachocheza dhidi ya Marumo Gallants ili kuepusha ulinzi ama zongo ambalo Marumo Gallants wamewekea klabu ya Yanga. Alisema kuwa kikubwa kocha anataka kuwavuruga Marumo Gallants ambao wenyewe wanaamini wachezaji hatari wa Yanga wa kuchungwa ni Mayele, Aziz Ki na Morrison pekee, wakati ana wachezaji wengine wengi wenye uwezo kama huo watakaocheza na kupata matokeo mazuri ambao ni Jesus Duka Peli Morocco, Kennedy Musonda na Kinda Clement Mzize, bila kumsahau Tuisila Kisinda. Aliongeza kuwa upo uwezekano mkubwa wa kocha huyo kubadili kikosi kwenye baadhi ya nafasi ambapo huenda kikawa kikosi kina wachezaji kama kipa Djigui Diarra, Joyce Lomalisa, Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto, Yannick Bangala Litombo, Jesus Duka Pele Morocco, Khalid Aucho, Fiston Mayele, Mudathir Yahya pamoja na Kennedy Musonda. Katika mazoezi ya mwisho ya siku tatu, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi pamoja na wasaidizi wake wameonekana kuwaandaa wachezaji wote wanaocheza safu ya ushambuliaji kwa lengo la kuto kuwepo pamoja tegemeo kwa lengo la kuwavuruga wapinzani wao kwa maana Marumo Gallants. Marumo Gallants wanatarajiwa kuwachunga zaidi Mayele, Stephane Aziz Ki ili kuhakikisha kwamba Yanga ifanye vyema, lakini tayari kocha Nasreddine Nabi amepangua mbinu za Marumo Gallants na tayari ameweka kikosi bora cha kuhakikisha kwamba anapata matokeo katika mchezo wa leo, kwani tayari benchi la ufundi limepata taarifa za baadhi ya wachezaji wetu kupaniwa na Marumo Gallants kwa lengo la kuto kuwapa nafasi ya kucheza. Hivyo baada ya kuzipata taarifa hizo haraka, kocha Nasreddine Nabi alianza kuchukua tahadhari, na kikubwa alichopanga ni kukifanyia mabadiliko kikosi chake cha kwanza katika mazoezi ya siku hizo tatu. Kocha amewapa mbinu na jinsi ya kutengeneza nafasi za kufunga ndani ya wakati mmoja kwa lengo la kupata ushindi, alisema bosi huyo. Alizungumzia hilo Nabi alisema kuwa maandalizi ninayafanya kwa wachezaji wangu wote, ninafahamu kuwa wapinzani wetu wamejiandaa na sisi tumejiandaa, hivyo sitaweza kuongea kila kitu ninachokifanya, kwani nitakuwa ninatoa siri za timu kwa wapinzani. Katika mchezo huo VAR itahusika kwenye suala la maamuzi juu ya mchezo huo. Hivyo kocha Nasreddine Nabi amewaonya wachezaji wa Yanga kuwa makini katika mchezo huo na kuacha uhuni, kwa maana ya kufikiri kwamba wanaweza kufanya uhuni kocha au refa asione, kwani kuna VAR itawaumbua na itaweza kusababisha madhara ya kuweza kukosekana kwa wachezaji katika mchezo wa pili, alisema kocha huyo.